Serikali imesitisha ubomoaji wa majengo kote nchini ukiwemo mtaa wa Nyama Villa Komarock hapa jijini Nairobi. Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alichukua hatua ya kutekeleza amri hiyo huku akifika katika eneo hilo yeye mwenyewe. Hata hivyo, waathiriwa wengi ambao wameachwa bila makao wamelalama kuwa amri ya Gavana Sonko imechelewa.
Ubomoaji katika eneo la Nyama Villa umesitishwa hii leo baada ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kutoa amri ya matingatinga ya ubomoaji kuondolewa katika eneo hilo. Sonko aliyefanya kikao na baadhi ya wamiliki wa nyumba zilizobomolewa alidai kwamba ubomoaji uliofanywa si halali na vilevile mfanyabiashara wa Muthithi Investments ana stakabadhi gushi.
That's a scandal, that's a syndicate, that's a criminal offense that has already been committed. So we are calling upon the DCI, EACC, because of the public utilities, DPP to take action immediately.
Japo zoezi la bomoa bomoa lililofanyika kuanzia Jumanne limesitishwa kwa sasa, waathiriwa wengi wanasema kuwa amri ya Sonko imechelewa. Familia ya Cyrus Kamau ni mojawapo wa waathiriwa ambao wamepata hasara kwenye ubomoaji huo na sasa imewalazimu kutafuta hifadhi kwa wasamaria wema.
Tumepewa makao kuficha vitu. Tulipoathirika tulitafuta mahali ya kuficha vitu zetu na tukazilete mahali hapa, tukapewa mahali pa kuweka vitu. Ndio hizi mnaona zingine zinaharibikia huku, hatuna mahali pa kuzipeleka.
Kama wakazi wengi waliofurushwa, Kamau pamoja na mkewe wanaelezea kuwa hadi sasa hawana mbele wala nyuma.
Sonko amekuja, lakini amekuja kuona mawe kwa sababu ubomoaji wote umeisha, na amekuja saa ile hauna lolote la kuchukua, nyumba zote ziko zimeangushwa.
Waathiriwa sasa wanatarajia kufidiwa hasara kubwa waliopata, wakidai kuwa wana stakabadhi halali za umiliki wa nyumba au za kukodesha. Japo zoezi la bomoa bomoa limeweza kusitishwa siku ya tatu katika eneo la Nyama Villa, waathiriwa wengi wanasema kwamba hasara ambayo wameweza kupata ni ya kiwango cha juu na hadi sasa hawana mbele wala nyuma. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Kayole.